Sisi tumezoea huku Tana River kwamba mtu akisomea economics eti ni mtu wa kubana matumizi. Kazi ya economics ni mipango, a planner. Planner manakwe ni nkego. Planner ni kwamba leo tuko hapa, tunataka kufika hapa, tufanye nini leo ili baada ya miaka 2, 3, 5, 30 tufike pale. Ukiangalia Tana River, sisi ni maskini kweli, si kweli? That is short and
Clear.
kwa yule ambaye nimeenda mahali pawili ambao wamesema hapana, Tana River humatajiri asu, lakini ukweli hali imekuwa ngumu leo kuliko tulikotoka, na mambo ni mengi, hasa kina mama. Kina mama sisi tulivyozaliwa mukiambokomu kahenda kazi ya umeidi, leo wanafanya hawafanyi? Mukiambokomu kaguzanisu, leo wanauza hawauzi? Makaa walikuwa hawachomi, leo wanachoma hawachomi? Wake wetu hawaendi Arabuni, leo wanaenda hawaendi? Kumaanisha hali ya leo ni ngumu kuliko tulikotoka. That is short and hilo somo la economics ambalo Hassan Moroa anayetaka ugavana 2022 ndilo somo alilosoma rais wa Kenya wa tatu, anaitwa Emilio Mwai Kibaki, na mumeona nchi ilivyobadilika alipopata economist.
Clear.
So Tana River inahitaji mtu wa economics ambayo mtoto mko naye hapa hapa, ni vile tu si wa kujidai. Wanasema si mtu wa kudanganya danganya na kuzungumza zungumza na kujisifu jisifu. Fikra, sera za Hassan Moroa imejikita kwa mambo mawili. La kwanza, sera za Hassan Moroa zitakuwa za ukweli. Zitakuwa za nini? Ukweli. Hatakuwa anadanganya, sababu kielelezo chetu tulivyofundishwa ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi. That is short and
Clear.
Hassan Moroa hatafanya kile anachotaka. Hassan Moroa hatafanya kile anachotaka, bali Hassan Moroa atafanya kile tunacho That is short and Sasa basi, fikra za Hassan Moroa kama zimewekwa kwa hayo mambo mawili, tutaziendeleza vipi?
Taka. Clear.
Wacha niwafundishe kidogo, nichukue kofia ya ualimu ndio iwe rahisi. Ualimu kuna kitu kinaitwa copy and paste.
Paste.
Sasa hiyo kompyuta mahali imeweka inachukua wapi ndio ije ipaste. Hapo mahali ambapo hiyo copy imekaa hapo inaitwa memory cache. Memory cache.
Cache.
C A C H E.
C
Cache. C A C H E. Cache.
Cache.
That is short and C ya kwanza tunasema ni cohesion.
Clear.
Yaani cohesion hiyo ni uwiano, kuwe na amani, kuwe na usalama, tushikane, watu waje pamoja. Ya pili ni A. A ni nini? Agriculture.
Culture.
Ukulima. Ukulima uko na aina mbili. Kuna ukulima Wa ufugaji na ukulima wa ule tunaoujua. Fikra ya Hassan Morowa ni kwamba Tana River yetu hii iwe bread basket of Kenya, yani ilishe Kenya nzima. That is short and Tuko na River Tana hapa 24 hours, alafu chakula chetu kikubwa Kenya staple food ni nini?
Clear.
Mahindi. Mahali kinatengenezwa sana ni wapi? Huko Kitale, Trans Nzoia, huko kule inachukua miezi 10 kutoka kupanda mpaka kuvuna. Kama ni wakulima, nauliza, kwetu mahindi ukipanda inachukua muda gani? Miezi 3, aidha miezi 2.5. Ikifika mwezi wa 3 unavuna. Kumaanisha nini? Yule wa Kitale akipanda na wewe Tana River upande, utapanda, utavuna, utapanda, utavuna, upande tena. Wakati wa kuvuna ndio yule anaanza kuvuna. Yaani tunavuna mara tatu. Mimi nasema haiwezekani mtu anayevuna mara tatu akawa sawa na yule anayevuna mara moja. Hiyo si mambo ya hesabu. It is short and C ya pili, nimeanza na C nikasema ni cohesion, nikaenda kwa A nikasema ni agriculture, naenda C ya tatu.
Clear.
C ya tatu hapo ni culture. Culture. Hapo ndani ya culture utakuta wazee wa kasa, utakuta kina mama, utakuta youth. Dunia imegeuka sasa. Makazi tusifikirie Tana River peke yake. Ukitaka hata kwenda kutaka tenda lazima uende kwa internet. Internet lazima upewe. Kumaanisha fikra ya Hassan Morowa ni kwamba Tana River kuendelea, lazima youth wetu hawa wawe wana access, free access to internet. Kwa hiyo tutasema kwa mfano hapa Mikinduni kono kwende maeneo ya gas egao, ukienda maeneo ya Gao, internet will be free for everybody. That is short and
Clear.
Kwa upande wa wazee wa Gasa, hii shida yote tumepata, ukiangalia inakuja kwa umaskini, kwa sababu wale walio uongozini wanataka kuwatatiza wazee wetu. Hali ya wazee wetu ni ngumu, wakucha wakahaya wakawafakisaga vyema bahe, hali inakuwa ngumu. Tunasema kwa nini? Kwa mfano, kusiwe kujengewe kama mall, yani shopping center. Hii tunasema hii ni ya wazee wa Kiorma, hii ni ya wazee wa Kipokomo, hii ni ya Watadeda, hivyo ili kulingana na rent ambayo inapatikana pale, wazee wetu waweze kufanya miradi yao bila kuuliza wanasiasa. That is short and nimeanza na C cohesion, A agriculture, C culture, ya pili ni H. H maana yake ni nini? Ni health. Kama ni health, haina haja tuende mbali huko. Mahospitali yetu hayana madawa, maternity shida, Wakristo wetu wakitaka kupeleka mtu mochari ni shida. Mtu anakufa hapa anapelekwa Malindi, akitoka Malindi anakaa huko, amekufa kwa ajili ya bili ya 30,000, ikirudi body inasema ni 300,000. Yaani unachangia yule ambaye amekufa. Kwa nini kusiwe na mochari hapa hapa? Iwe na mochari kila mahali, si hapa peke yake, kuwe na mochari area zote, tusaidiane.
That is short and E. E ni education. Katika education tunasema mtu yoyote atakayepata C minus, mtoto wowote atakayepata C minus, huyo education C. Hassan Moroa anasema serikali yake bora mtoto wako atuletee C minus. C iko aina ngapi? Tatu. Kuna C plus, kuna C plain na C nini minus. As long as uko na C minus, education will be free for you.